Mungu atajivunia sisi. Badala ya shetani kukutana na sisi kwanza, atakumbana kwanza na Mungu, kisha aje kwetu. Akisha kuja, akisha kutana na Mungu, hana nguvu tena. Lakini shetani akikutana na wewe hauna bahati. Lakini akianza kukutana na mwenye nguvu, hata akienda kujaribu haitakuwa na nguvu. Jaribu haitakuwa na nguvu. Juu shida ikishaonekana lazima itapata dawa, na tayari walishamalizana huko, hataweza kitu. Kwa hiyo tujitahidi kuwa waaminifu ili tupokee faida hii, ili tuwe na hii faida. Faida yetu ya pili, utaheshimiwa na watu, na kila utakalolitenda watu watalikubali. Ukiwa mwaminifu utapata heshima. Watu wengi wanajikosesha heshima wenyewe, wanajikosesha heshima kuanzia mbele za Mungu na mbele za watu wenyewe. Kwao tu kukosa uaminifu, wanajikosesha tu heshima wenyewe. Utaona mtu mmoja yuko community, watu hawakuagi wanamheshimu, kumbe ni yeye mwenyewe anajikosesha heshima mwenyewe, sio sisi, ni yeye mwenyewe, kutokana na hali yake ya uongo, kutokana na hali yake ya uovu, kutokana na hali yake ya mambo ambayo haieleweki, kutokusimama imara. Watu watamuona tu ni mtu wa kawaida. Hata mtoto mdogo hata mheshimu, hata useme jambo kama wewe si mwaminifu, watu hawatakukubali. Kwa hiyo katika hali ya kuwa mwaminifu, faida utakayopata, watu watakuheshimu, utakuwa na heshima. Mungu atakuheshimu na watu pia watakuheshimu. Kama uko mtu wa mabule, mabule inajaa, mabule inajaa, unadanganya, unakamata pesa unatuma Afrika bila kuambia mzee, alafu huku unakuja kusema aseme tutakuheshimia. Hautaheshimiwa, hata watoto wako watakuheshimia. Kama wewe ni mama utulie, ukiwa ndani unasema sema tu, unaongea na bwana yako kama unaongea na mtoto, hautaheshimiwa, hautaheshimiwa. Unaongea mambo yenye hayana msingi. Kuna watu wanatukana watoto matusi ya ajabu, matusi ya aibu. Nilisikia kuna mtu mama anatukana mtoto matusi ya ajabu. Hautaheshimiwa. Hata watoto ambao umezaa hawatakuheshimia. Uko mama unavala mavazi ambayo nyumbani, unakaa uchi nyumbani, watoto hawatakuheshimia, hautaheshimiwa. Kwa hiyo katika hali ya kuwa waaminifu, lazima tutakuwa na heshima, lazima tutafute kuheshimiwa na watu, na kitatufanya tuheshimiwe ni sisi wenyewe kwanza, ni sisi wenyewe kwanza. Tuangalie mambo ambayo yametuzunguka. Mama huko nyumbani unavala kora, mapacha yote iko wazi, unadhani kesho utakuja kushauria Margaret aseme dada Magi msichana avalaki vile, atakwambia mama na wewe ile yako makaboka ni unavalaka uionaki, heshima inakosa. Heshima inakosa. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu mbele za watu, mbele za watu na mbele za Mungu, utakuwa na heshima. Ukiwa mwaminifu hata mbele za mume wako, mume wako ameleta budget, amekuletea pesa, amekupatia pesa. Hii pesa nenda ukaemee chakula, nunua galo 3 za maziwa. We kama mama unasema mwanamke ni kujiongeza, unanunua galo moja ya maziwa, unaacha zingine pesa. Why? Kisha baba siku mbili maziwa tena inaisha wa fulani. Hivyo kweli Bwana atakuheshimia? Bwana atakuheshimia, ataona wewe si mwaminifu. Uko kivuruga. Unapanga budget hii pesa ku future tutanunua shamba. Lakini wewe mama unaleta mademande ya haraka, unaleta mademande ya kusumbua bwana akili. Hivyo wewe ni mwaminifu? Kila kitu budget mko natia chini. Bibi yangu pesa hizi niko napata 5,000, 10,000, na hii pesa hii account tunatia hii. Hii njoo ya chakula, hii njoo ya chakula. Lakini tungali mkatikati kivurugana, pangua mipango yote. Unadhani Bwana atakusikia? Bwana atakuheshimu? Ama Bwana atakuona wewe ni mwaminifu? Kesho na kesho yake unageuza mume wako moyo.
Unageuza roho yake. Kama alikuwa anachunga pesa kwako, ile akaunti yote ataificha. Ataenda kwa siri, atafungua akaunti kwa siri. Alafu na wengine sisi hatukwagi tunapendwa, kumbe ni mimi mwenyewe nimejikosea. Mambo tulipanga na sheri wangu, sheri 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 sheri, wewe unapangua. Ujue kwamba unapoteza uaminifu. Unapoteza uaminifu mwenyewe, unapoteza heshima yako mwenyewe. Kwa hiyo tuwe waaminifu ili tuwe na heshima. Tuwe na heshima kwa waume zetu, tuwe na heshima kwa wake zetu, tuwe na heshima kwa watoto wetu. Maneno tunayoongea na watoto yaonyeshe heshima. Hata mama anastahili kuheshimia mtoto na mtoto anastahili kuheshimia mama. Kwa hiyo heshima tunaitafuta wenyewe katika hali ya kuwa mwaminifu katika kila jambo. Na kuwa mwaminifu ni maneno yako yawe ya kuaminika. Maneno yako ya kuaminika, hata yani kila jambo liwe tu la kuaminika. Lakini ukiwa wa mabule mabule, kuna wengi wanaiba pesa hata mwakaunti, wanatuma kwa siri, wengine wanashindishana na waume zao. Hayo yote yanapoteza uaminifu. Yanapoteza uaminifu kwa mume hata kwa Mungu. Ukiwa mama mwizi, ujue unapoteza uaminifu kwa mume na kwa Mungu pia. Haleluya. Haleluya. Bwana atuhurumie sana. Bwana atuhurumie sana. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwa waaminifu. Tukiwa waaminifu tutaheshimiwa. Utaheshimiwa hata na mzee kongwe atakuheshimu, atasema ule ni mtoto mwenye hekima. Kwa maana ukiwa na hekima, ukiwa mwaminifu, hayo yote utayadhibiti. Ukiwa mwaminifu lazima utakuwa na hekima. Unapotaka kuongea utajielewa. Utajielewa. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwa waaminifu ili tupate heshima. Usizani heshima utaipata kwa bure. Ukiwa mtu wa mabule mabule, kudanganya danganya watu ku community, kusema sema uongo, madeni ya watu nitakulipa kesho haulipi, kukopa kopa kila mtu na unapanga mistari, ujue kule heshima haiko. Hatutakuheshimu hata kama ukiwa minister, ukiwa nani, hautaheshimiwa. Hata ukiwa mtu mkubwa hautaheshimiwa. Hautaheshimiwa. Twende na jambo letu la tatu. Ukiwa mwaminifu utalindwa na Mungu pande zote. Ukiwa mwaminifu utalindwa pande zote. Kama ile neno ili mama yetu alifundisha, aseme kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyotuzunguka. Anazunguka Wakaldayo. Wakaldayo wanapata ile neema tu kupitia sisi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu, Mungu atakulinda pande zote. Ikiwa kazini, ikiwa nyumbani, kila mahali unapokwenda, ukiwa mwaminifu, ujue Mungu atakulinda. Mungu atakuzunguka pande zote. Yeah. Ayubu tena, somo letu la leo tafadhali limeingia katika Ayubu sana. Kwa hiyo ukitaka kuelewa sana, we nenda tu ufunue kitabu cha Ayubu, utaelewa sana mo. Yenye mama anasemaga utaelewa mo. Yeah. Papa Ayubu sura ya kwanza hiyo hiyo.
Amen. Ayubu sura ya kwanza mstari wa ngapi?
Yeah. Wa 9 hadi 10.
Some kwa jina la Yesu. Biblia inasema hivi. Ayubu kwanza 9 mpaka 10. Biblia inasema hivi. Shetani akajibu Bwana akasema, Yobu anaogopa Mungu bure? Wewe hukumzunguka yeye na nyumba yake na vyote vilivyo navyo kwa boma pande zote? Umebariki kazi ya mikono yake na mali yake, umeongezeka nchi.
Ndio.
Lakini nyosha sasa mkono wako na gusa vyote ulivyo navyo, naye atakufuru mbele ya uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama vyote alivyo navyo mikononi mwako, Lakini usinyoshe mkono wako juu yake mwenyewe. Basi shetani akatoka mbele ya uso wa Bwana. Amen.
Amen. Haleluya. Hapa tuko katika jambo la kuzingirwa ama la kulindwa pande zote. Shetani akamuuliza Mungu. Hii ni maongezi ambayo shetani yale tuliongea pale juu. Aseme hakuna mwenye haki kama huyo. Kisha sasa shetani akamuuliza Mungu aseme, hii si Ayubu iko hivyo juu, umempa mali, umembariki, umemlinda kwenye kazi, kila mahali, kila mahali umemlinda. Lakini Mungu ukimwacha, si nitamuweza? Unasikia venye Mungu na shetani walikuwa wakiongea. Kwa hiyo ukiwa mwadilifu, shetani ataona ulinzi wa Mungu kwako. Shetani ataona vile umezingirwa. Kwa hiyo tutafute sana kuwa waadilifu ili shetani anapokuja kutujaribu akute tumezingirwa, akute jeshi liko pale. Lakini kama wewe si mwadilifu, utapatikana tu kila fasi. Utapatikana kila fasi. Kama hatakupata kwenye kazi, atakupata nyumbani. Kama hatakupata nyumbani, atakupata hata sokoni. Kwa hiyo kitu ambacho kinatufanya sisi tulindwe pande zote ni uadilifu tu, hakuna kingine. Ni uadilifu tu ndio kinatufanya tulindwe. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwa waadilifu ili tulindwe, ili kingdom ya mbinguni ishuke. Kila fasi shetani anataka kuinua ajali, akute malaika wako pale. Kila saa anataka kuleta magonjwa, akute malaika wako pale. Ndio maana siku moja niliongea na mama Eliza akasema, mimi nashangaa sana, nilipata nyumba ya etage, lakini huyu mtoto wangu Jacques kila siku akitaka kutoka nje anaishiaga pale kumlango. Hata toka, anatoka nje, anatoka ndani kwenda nje, anaishia kukale kamlango kakushuka. Ndio mimi nikamjibia. Ilikuwa kama maongezi ya Mungu na Ayubu. Mimi nikasema hapana, usizani aseme yule mtoto kile kinamzuiaka pale sio yeye. Pale nyumbani kuna malaika wanazunguka kila wakati, wanafanya lindo. Sasa huyo mtoto akishuka hata nyamjui, kuna yule anamlinda. Anamzuia aseme hapana, hawezi pita hapa, rudi. Tena unamuona anarudi ndani. Unaona ni akili ya kawaida. Ni Mungu. Wanakaa hivyo kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu wazee, mzee wetu na mchakazi ni waadilifu. Kwa hiyo ukiona majanga ndani ya nyumba yako, magonjwa kila wakati haikauki, jua ya kwamba kuna kitu umekosa. Kuna ulinzi umekosekana pale. Kuna faida haujaipata bado. Kuna faida haujaipata. Hapa na hapa magonjwa, hapa na hapa tena hivi, hapa na hapa. Kaa chini, chunguza kuna nini nimekosa hapa. Kuna faida ambayo sijapata. Yeah, kuna faida ambayo sijapata. Kwa hiyo tunalindwa pande zote. Tunafunikwa pande zote. Tunafunikwa pande zote. Nikashangaa, mama yangu akasema, nikashangaa. Hakuna siku Jacques alishawahi shuka peke yake. Hakuna siku. Na kuna watu walikaa kwenye mahitaji, mtoto ameanguka, sijui nini. Mwaka inataka kuenea. Hakuna siku. Kwa sababu gani? Malaika wanazunguka. Tunazungukwa pande zote. Tunapoenda kazini tunazungukwa. Tunapokuwa nyumbani tunazungukwa. Pande zote tunazungukwa. Bila nifikia hapa karibu. Maria huyu, niko na Maria bado ni mtoto mchanga. Alikuwa kama ni miezi ngapi? Miezi tu. Niko natambuka barabara pale ku Batiste pale. Pale Batiste pale. Tuko na Marcelina huyu. Marce akapita na gari iko nakuja. Sasa mimi ile kuogopa Marcelina, nikaishia tu kulalamika. Kwenda kukimbilia mtoto, nilikuwa na Mary Mbramu, Mary akajitupa huko mkatikati. Mary akajitupa na Abrahamu kwake na Maria kule. Na Marcelina kwake. Mimi Ishia tu mle katikati. Sasa Abraham, niko karibu na Abraham, najua niko na mtoto. Kumbe mtoto alianguka. Kuja kuangalia mtoto yuko chini. Mungu akafunga magari huku, akafunga gari huku. Hakuna gari ilikuja. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Hakuna gari ilikuja hata moja. Kuangalia Maria mwenye alianguka mulami. Mulami. Na hivyo niko naenda mbio. Nadhani kama alianguka ni hatari. Kuona Mary hana kovu hata moja.
Amen.
Hakuumia hata fasi. Dakika mbili watu wamejaa. Watu wakaja. Unajua wazungu kisi wanakuaga, tuite ambulance nini? Nikamwambia hapana, tuko sawa. Hatutaenda fasi.
Ndiyo.
Kisha huyu ndio alikuwa wa kwanza Ram. Nikamwambia papa, tungekufa. Angalia, angalia. Huyu mtoto na udogo wake wote. Akasema mama, unajua pale Maria alianguka. Vile gisi ulimtupa vile, huko malaika alimbeba.
Amen.
Haleluya! Huyu Ram. Asema mama Maria hakuanguka. Pale penye alienda kule, kuko malaika alikuwa pale akamdaka. Wewe uliona yuko chini, lakini kuko malaika alimbeba pale. Na kweli sikukuja kumfanya maji ya moto wala kitu chochote Maria. Na hiyo siku ikapita hivyo, nikaja kushukuru kanisani.
Amen.
Kwa hiyo wandugu, tutafute sana kuwa waaminifu ili tulindwe, ili tulindwe na huyu baba, tulindwe pande zote.
Amen.
Haya maajali yenye napita humu haitatufikia kama tuko waadilifu, kama tuko waaminifu, haitawezekana. Juu Mungu njoo anakutana kwanza na shetani kabla ya sisi kukutana na shetani. Lakini kama si mwaminifu, utakuwa unakumbana na shetani kila saa, na uko na nguvu, hauna nguvu ya kushinda shetani bila Yesu. Utakuwa unakutana na shetani. Elfo kwanza akutane na moto. Akikutana na moto, alishalungula, atakuja kwako uko nafanya hivi. Utasema kule sitaweza, niko najitahidi. Juu unajua ba debande sometimes hawakuwa na give up haraka. But yeah, debande hata kama ametandikwa atajitahidi mpaka amalizie.
Ndiyo.
Haleluya! Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Jitahidi sana usikutane na debande. Kutanana na tere kwanza.
Amen.
Kutanana kwanza na tere na Mungu kwanza. Kutane kwanza na Mungu.
Ndiyo.
Akupe hata nguvu za kusi.
Amen.
Ukutane kwanza na Mungu akupe nguvu za kukemea. Juu ukikutana na shetani huyo sometime kilo itafunga. Asema nilifinywa leo lakini sikuweza hata kutamka jina la Yesu. Je, ulikutana na adui? Lakini yeye angeanza ni kusema kwa jina la Yesu natamka.
Amen.
Yeye yuko pale mbele. Haleluya! Haleluya! Yeah, tunakawia sana, sorry. Kwa hiyo twende na yetu ya mwisho. Yeah, Mungu atarudisha yote ambayo ulipoteza ukiwa mwaminifu. Mungu atarudisha yote yote ambayo ulipoteza. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu, hata kama katika imani ulikuwa umeshuka, ulikuwa hauwezi kuomba, hauwezi hata kwenda kwenye ibada, lakini ukijitahidi kukamata ile tunda ya uaminifu, kuweka ndani yako, kuweka ukweli, kusimama imara, hata kama ulikuwa chini, Mungu atakuinua. Katika hali ya kiroho utainuliwa. Ulikuwa unashindwa kuimba, utaimba vizuri. Ulikuwa unashindwa kujumuika kwenye ibada za katikati ya wiki, utaweza. Maisha yako ya uchumi yalikuwa chini, Mungu atarudisha. Atarudisha pale utakapojitahidi kuwa mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusome andiko letu la mwisho, Zaburi 34 na mstari wa 15. Mwalimu soma. 34 15.
Transpatre. Oh, tunasoma Zaburi ya 34 na mstari wake wa 15 na mstari wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: lakini mimi nilipoanguka walikusanyika kunisimanga.
Sura ya 34 na mstari wa 15.
Sawa, inasema hivi: Mwenyezi Mungu huangalia waadilifu na kusikiliza Malalamiko yao.
Macho. Yao.
Amen.
Aseme Mwenyezi Mungu huangalia waadilifu. Kumbe Mwenyezi Mungu anatuangalia kila wakati, na kila wakati tunapoomba Mungu atasikia malalamiko yetu. Ikiwa tukijitahidi kuwa waaminifu, Mungu atasikia maombi yetu na malalamiko yetu yote atayapokea na atayafanyia kazi, na yale tutakayoomba yote atarudisha ikiwa tumekuwa waadilifu. Lakini ikiwa sisi si waadilifu, hata malalamiko yetu hayatasikilika mbele zake. Kwa hiyo tujitahidi kuwa waaminifu ili Mungu asikie malalamiko yetu, ili apate kurudisha yale ambayo tunahitaji kwake. Na Bwana abariki neno lake. Amen.